Hamisi watu wako chonjo. Hamisi wanasema tu ni Lusige Ogada.
Lusige Ogada.
Ndio. Na wale wa jamaa wakora kwa hiyo ofisi ya CDF wanauza bursary forms. Na sisi tuko na evidence ya watu kuuza bursary forms. Na kuna hata umesikia barua sijui za wapi za walimu, kuna zile barua za kuajiri wanajeshi, police, AP, prisons, hizo zote mbunge ako na access kwa hizo vitu. Kwa kazi yangu ya kwanza nitakapoingia katika ofisi mwaka ujao ni kufukuza hao wakora kwanza kwa hiyo ofisi ya CDF, wote waende nyumbani, sababu lazima tu clean hiyo nyumba. Tukishasafisha hiyo nyumba, basi mimi tunaketi na watu wangu wa Hamisi. Nimefanya kazi ya jeshi kwa muda. Jeshi sisi bana tuko na nidhamu ya hali ya juu. Hata ukitaka kujua miradi ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ilikuwa inafanywa na military, si ndio? Miradi ya Mheshimiwa Ruto, si Kidundu Stadium inapewa military kwa sababu anajua discipline iko juu, hakuna shilingi ya mtu pale itapotea. Unanipata? Kwa hivyo hiyo discipline ambayo nimetoka kwa military ndio inaniwezesha sina scandal ya ufisadi. Si hakuna mahali ya pesa ya mtu nimeiba.
Yes, kia Ogada alitoroka na kiti ya mtu.
Hakuna mahali, siwezi fanya mambo kama haya. Tunataka kuelekeza jamii. Jamii inahitaji watu ambaye wako straightforward.
Sawa. Yes, karibu sana. This is Presenter Vendy na leo niko maeneo ya Hamisi na niko na ari kukutana na mwaniaji wa ubunge. Amekuja kukuja kweli, anajulikana kama Hon Lusige. Karibu sana katika mahojiano haya.
Asante sana Bwana Vendy.
Hali vipi?
Niko sawa. Mambo shwari bana.
Wanahamisi wanasemaje? Tukianzia tu hapo na high point. Najua jana nimekuwa na mahojiano, nimekuwa nikitembea tembea katika ya Hamisi bwana, nikakuwa na mwaniaji mmoja wa ubunge. Akasema kwamba yeye ndio peke yake kiongozi bora anafaa kuchukua kiti hiki. Aliweza kutoa kwamba anasema kwamba atasaidia vijana, atasaidia kina mama kulipa pesa za hospitali, atakuwa na CDF mtaani huku Hamisi. Natumai umeona hiyo kanda.
Hiyo kanda ndio umenieleza, nikaona wacha nisikize kwanza. Lakini nimeipitia nikasikia hizo sera. Na vile tunasema kwamba kila mtu ako na sera zake. Lakini kuna sera zingine ambazo tunasema kufanya implementation yake itakuwa ni challenge kubwa, sababu hatufai kuahidi wananchi kile kitu ambacho tunajua hatutaweza kutimiza.
Ndio.
Kwa hivyo mimi nilisema mara nyingi na nimerudia tena kwa sana nikasema ile mpango ya SHA kusema utalipia mama SHA milioni 30 kutenga. Nilisema tufanye hesabu tukaone kwamba milioni 30 inaweza hudumia watu 4,600 hapo. Na sisi tunasema kwamba wapiga kura wa Hamisi wako 90,000 95. Na tunajua sisi sote kwamba poverty index yetu ya Vihiga iko asilimia 60. Kwa hivyo asilimia 60, hata ukichukua asilimia 60 ya watu wapiga kura 90 elfu, unapata ni watu 54,000. 54,000 hawa ni watu ambaye pengine kwa njia moja ama nyingine hawataweza kulipa hiyo SHA. Na ukisema utaweza kutenga 30 million ambayo inalipia watu 4,500 au 600 peke yake, then inamaanisha kwamba wewe utaweza kuhudumia watu wachache zaidi. Na hiyo jambo kama hilo litaweza kuletea shida kama kiongozi, sababu itaonekana kwamba umepeana ahadi ambazo huwezi timiza. Kwa hivyo moja kwa moja hiyo ni dosari, hiyo ni shida kubwa ambayo maybe itakuja kutokea baadaye.
A problem within a problem. Na vipi wewe kwa sera zako tueleze bwana, una pengine una Hamisi ukichaguliwa mwaka 2027?
Mimi nikichaguliwa, kitu jambo la kwanza, najua nimekuwa nikitembea katika Hamisi hii ward zote saba, kuanzia Jepkoyai mpaka kule Shiru, Muhudu kule. Jambo kuu ambalo nimeweza kuona watu wetu hawajakuwa empowered. So empowerment ndio imekuwa challenge. Na wakati nilianza kuwa na azma ya kuwania kiti cha ubunge, nilisema kwamba nataka nipewe nafasi ili niweze kuja kufunza jamii yetu namna ya kuvua samaki through empowerment programs. Na hii mambo ya empowerment imeletwa na wale viongozi ambao wametangulia, hawajaweza kushughulikia jamii upande wa kuwezesha jamii kikamilifu ili jamii iweze kujitegemea. Kwa hivyo nikipiga mahesabu zangu nimeona tumekuwa na shida katika ofisi ya CDF ambapo upande wa bursaries ambayo inafaa ikuwe inasomesha watoto wetu ikiwezesha hawa watoto iko na shida. Wamama kule mashinani wanasema bursary hawapati. Na kama wanapata ni ile ya kujuana.
Unanipata?
Kama hujui mheshimiwa hupati.
Kama hujui mheshimiwa, kama hujui mtu ambaye ako karibu na mheshimiwa hupati. Alafu hata ukipata, kuna ile pia wanauza. Kuna wale wajamaa wakora kwa hiyo ofisi ya CDF wanauza bursary forms. Na sisi tuko na evidence ya watu kuuza bursary forms. Na kuna hata umesikia barua sijui za wapi za walimu, kuna zile barua za kuajiri wanajeshi, police, AP, prisons, hizo zote mbunge ako na access kwa hizo vitu. Lakini kwa sababu pengine hata mbunge mwenyewe hajui kama vitu hivi havifikii nani, mwananchi wa kawaida. So kazi yangu ya kwanza nitakapoingia katika ofisi mwaka ujao ni kufukuza hawa wakora kwanza kwa hiyo ofisi ya CDF, wote waende nyumbani, sababu lazima tu clean hiyo nyumba. Tukishasafisha hiyo nyumba, basi mimi tunaketi na watu wangu wa Hamisi kwa ward zote saba, tunaanza kushughulikia mambo ya kuwezesha jamii, empowerment.
Empowerment.
Tusomeshe watoto waende shule, wakuje wasaidie jamii. Tuingie katika mambo ya kupeana agricultural products na mbegu, mbolea, watu wapande mimea yao waweze kujitegemea chakula, food security. Sasa badala ya kugawa chakula ya relief food, tunataka watu wetu waanze kulima chakula chao katika mashamba yao madogo madogo haya. Tutafanya kazi pamoja na ma MCAs ambaye wako na jukumu kubwa la kuletea watu maji mashinani. Tunaweza fanya irrigation, then mbunge in partnership na wale ma MCAs ambayo wananchi watachagua. Mimi nasisitiza kila mara kwamba hawa jamaa wapende wachague, wanipatie ma MCAs wale wa maana, wale tunaweza sukuma na wao kazi, kwa sababu kuna functions za national government na kuna functions za county government. Inahitaji viongozi wakuwe na goodwill na kushirikiana, kwa sababu mwananchi ni yule mmoja ambaye tunashughulikia. Kwa hivyo mimi nataka kuanzia next year kufanya education pia ya college ikuwe free of charge. Wakati mtoto anamaliza form 4, nilikuja kugundua kwamba watu wengi ambaye wanamaliza form 4 na hawajiwezi, familia haijiwezi, huwa hawasongi tena, huwa wanakwama pale pale, na ndiposa tukakuja na program ambayo inaitwa Lusige Ogada Scholarship Program.
Ndio.
Hiyo program, Bwana Vendy, imekuwa a game changer kwa sababu tumeweza kusajili watoto 526 Hamisi nzima kwa ward zote saba.
Fanya kazi nzuri.
Kwa hivyo hatuwezi kosa changamoto ambazo tumekuwa tukipitia. Changamoto ziko, kuna wale wanafunzi ambaye wachache wametoka shuleni kwa sababu ya hali ya nyumbani, hali ya kinyumbani. Wale wazazi ambao hawajakuwa empowered, sasa hapo ndio shida inatokea, kwa sababu mtoto hawezi kaa shuleni college kule kama hana hata kitu cha kula kule, kwa sababu nyumbani ni kubaya, si ndio?
Ndio.
Ndio maana nikikwambia mambo ya empowerment kutoka mashinani, namaanisha kwa sababu nasema hata ukitaka kusomesha watoto kiasi gani, utapata bado kuna ile support kidogo ambayo wazazi wanafaa kuwapatia. Na kama mzazi hajiwezi, hajawezeshwa, then anakuwa anapata na shida. Kwa hivyo baada ya kudrop kidogo, wale wamedrop, tumebaki na wale 486 kwa various colleges. Wengine wana graduate this year, washanialika tayari tuende kwa hiyo ceremony. Na hiyo mimi najivunia sana kwa sababu najua mwaka ujao nikipewa nafasi nitaweza kuangalia hizi changamoto zote zile tumepitia na niweze kufanya college education ikuwe sare. Hapo tutakuwa tumeanza safari ya kufanya jamii iwe na nguvu. Tunataka vijana wetu wakuwe na skills. Kila mahali Hamisi hii tukuwe na skills, hata tukuwe na excess zile tunaweza fanya nini? Exportation. Unanipata?
Yeah.
So tukiwa na kazi zetu hapa, tuseme JPKI tuko na kazi za CDF, za kujenga mashule, za plumbing. Sisi hatuendi mbali bana. Hakuna contract tutapeana kule nje. Ati mtu wa nje kule anakuja anachukua contract za vijana wetu wa Hamisi. Tutaweka hawa vijana katika vikundi, hawa tumetrain, hawa wasajili kampuni zao. Wakishasajili hizi kampuni, sisi tunawapea kazi. Hao ndio watakuwa wanashughulika na kazi zetu hapa ndani. Na hiyo tutakuwa tumeanza kufanya job creation, si ndio?
Ndio. Ndio, itakuwa job creation nzuri.
Yes.
Na tukisonga mbele, mbunge wa sasa ameongoza kwa vipindi vitatu.
Naam.
Jambo gani nzuri amefanya Hamisi?
Mimi nikiangalia vizuri siwezi sema amekosa kufanya jambo kabisa. Amejaribu, lakini yeye amejaribu kuongoza akiwa na wasiwasi. Wasiwasi, kuongoza ukiwa na wasiwasi ni kwamba unaanzisha mradi huu, kabla uishe umefungua mwingine. Hiyo ni kupanic, eh? Unaanza kupanic. Kwa hivyo unapata sasa hakuna program ama project yenye anaweza kamilisha fully Ili iweze kuonyesha kwamba kuna value for money na hakutakuwa na waste of resources. Kwa hivyo hapo ndio nimeona kidogo kuna dosari yake. Mahali amefaulu, maybe pengine atatuambia wakati atakuwa na campaign next year, atatuambia kwa sababu tunataka kufaulu kwa mbunge, kiongozi, lazima kukue kusikike kule chini mashinani.
Na kuona pia.
Na kuona, sababu lazima tushike alama, si ndio? Lakini sasa kama tunapiga mahesabu, tunaangalia, tunaona, huwezi niambia kitu gani amekifanya kabisa. Lazima mwenyewe akuje na timu yake. Mwaka ujao wakati tutakuwa kwenye uwanja tukigaragazana, atatueleza sera zake na atueleze ni nini ameweza kutekeleza miaka 15. Pengine sisi tunamuonea, lakini sasa sitaki kuenda zaidi hapo.
Hutaki kwenda kwa zaidi hapo.
Yes, sitaki kuenda zaidi hapo.
Tuvuke sasa siasa za kitaifa, ama kuna kitu umesahau katika na eneo bunge?
Mambo ya eneo bunge ni mengi. Pengine hatutaweza kukamilisha katika interview hii. Pengine tutaweza, wakati tunaanza campaign, because sera zetu tutakuja kuweka manifesto na manifesto tutaitoa mwaka ujao. Saa hii nilikuwa naambia wanaume bwana, nikitoa manifesto yangu saa hii yote, hao jamaa wataiba bwana manifesto.
Copy paste.
Wata copy paste idea zangu. Kwa hivyo sasa sisi tumejipanga tu, tunataka wao waandike sera zao, sisi tuandike zetu, alafu ni mwaka ujao tuende kwa wananchi, tuwaeleze sera zetu bwana.
Utatangaza chama ama pia tungoje?
Chama mtangoja sana. Chama mtangoja. Mimi sasa haja yangu kubwa ni kushughulika na kuengage wananchi. Chama ni mwaka ujao, wakati tunaona ni chama kipi ambacho kitakuwa sawa, kinatetea maslahi ya wananchi. Tutaingia kwa kile chama chochote ambacho kitakuwa na sera safi za kushughulikia matakwa ya ile mwananchi mdogo. Ndio.
Tungali hapa kaunti ya Vihiga. Tuko Hamisi.
Yes.
Siasa za ugavana, unajua pia utaongelelea hizi. Vipi kwa sasa tuko na mihula mingapi? Mitatu.
Tangu ugatuzi uanze.
Ugavana. Tangu ugatuzi uanze. Hatujaonja ugavana. Vipi?
Hamisi, sasa ni wakati wetu. Hatuwezi kuwa wengi na hatuna say. Wanasemanga wengi Wape.
wape.
Kwa hivyo safari hii tumesema, na mimi sana sana ni champion wa kutafuta governor candidate kutoka Hamisi. So sisi tunaketi chini kama watu wa Hamisi, tuko wengi, tuko kama kura 95,000. Sasa tunataka tutumie wengi wetu kutafuta kiongozi wetu. Hatusemi kwamba wale viongozi wengine kutoka sehemu zingine wanafanya makosa kuwania kiti cha ugavana. Tunasema kwamba wacha irotate. Wacha hii uongozi ifanye nini? Ikuwe na rotation.
Sema kila mtu aume keki.
Kila mtu aume keki. Keki ya county, kila mtu aume. Kama ugavana ilikuwa pande ile ya Emuhaya, lazima pia irudi wapi? Ikuje Sabatia. Lazima pia Vihiga waonje, si ndio? Lazima pia Hamisi wafanye nini? Waonje. Safari hii ni ya Hamisi. Alafu baada ya hiyo tutapangana, tujue baada ya Hamisi ni wapi. Ndio.
Tulikuwa na tournament kule bana, kule Hamisi Stadium. Vipi, serikali imeshughulikia ama bado ingali vile vile?
Tournament.
Tulikuwa na wewe na tournament yake ile. Stadium bado ingali kwa hali ile ile?
Ile mambo ya michezo tulikuwa naye pale. Tumekuwa na tournament mara mbili. First na second edition. Stadium yetu bado iko vile vile, ambayo ni jambo ambalo mheshimiwa wa sasa anafaa kuwa amelisukuma zaidi. Lakini sasa unajua yeye bwana, wakati mkubwa bwana amekuja huku Mbale, yeye alisema anabariki mkubwa apate wajukuu. Wakati watu wengine wanaomba pale stadium ya Kidundu, yeye alisema anaomba mkubwa apate wajukuu bwana. Sasa hilo jambo likanisikitisha sana. Na tunasema tunataka Hamisi pia, pale Hamisi inenepe. Kwa sababu kuna stadium pale, pale kuna courts zetu hapo. Tunataka uchumi wa area hiyo ukue, to attract investors wakuje kupanua hiyo sehemu, ili tuweze kusaidia watu wetu kiuchumi. Ndivyo.
Unajua ndio ulianzisha tournament wa kwanza Hamisi, ndio wengine wakaanza kucopy paste.
Ndivyo. Ndivyo, nakwambia kila mtu ako na sera zake. Na sera zenyewe ukishaanza kutoa, watu wengine wanaanza kukimbia wakiwa wana panic.
Niliona yako ilikuwa accommodative. Every word ilikuwa.
Ndivyo. Unajua hiyo ku accommodate kila mtu ndio sisi tunataka. Tunataka usawa. Unajua sisi, Mungu ametuumba tukiwa sawa. Kwa machoni pa Mungu anatuona binadamu tukiwa sawa. Lakini sisi binadamu bwana, tumejiwekea vikwazo. Tukaweka vikingi, tukasema sasa Vendy, huyu hafai kukua hapa, huyu hafai kukua hapa, huyu ni maskini, huyu ni tajiri. Sasa mambo haya tunataka kuja kufanya equity. Tusawazishe jamii, kila mtu apate haki yake. Kwa sababu rasilimali ziko za kutosha za kusaidia kila mtu. Lakini nataka kiongozi ambaye ni visionary.
Visionary.
Visionary. Yes.
Hamasisho kwa vijana wa Hamisi.
Vijana wa Hamisi, mimi nataka niwahisi namna hii. Ukipiga kelele sana bila kura, hiyo ni bure. Sisi kama viongozi wenyu, wale young aspirants kama mimi Lusige Ogada, nataka ni rally vijana wote. Kama hujakata kura, kama hujachukua kitambulisho, tafadhali tumia nafasi hii, this window period, uende ukate kitambulisho. Hakikisha umekata kura, ndio tuweze kufanya uamuzi mwafaka mwaka ujao. Tuweze kupiga hii kitu one touch, kuchagua MCA, MP, senator mpaka kwa president. Na sauti ya vijana wa safari hii lazima ifanye nini? Isikike.
Isikike.
Kwa sababu vijana ndio wako na shida nyingi. Na vijana, nataka pia ni wa discourage mambo ya kupenda handouts. Handouts zinafanya jamii yetu imekuwa maskini zaidi.
Mweshi niachie kitu.
Mweshi niachie kitu. Wacha kitu tutawacha bana. Kitu tutawacha kama tuko na furaha, tumefurahia, tumefanya mambo mengi, tumetekeleza. Tutawacha, hata wao pia wanawacha, si ndio? Lakini tukishiba kabla hatujafanya empowerment, hawa jamaa watashinda kutegemea waheshimiwa miaka mingi. Na mimi sitaki hiyo tabia ya watu kutegemea waheshimiwa. Nataka tuwezeshe jamii ili watu wajipange wao kivyao. Tunataka vijana waanze kutengeneza familia zao, ndio?
Ndio.
Siku hizi Vendy, maisha ya familia imekuwa ngumu.
Sawa.
Na vijana wengi wanaogopa hata kuoa kwa sababu ya kuumia kiuchumi, si kweli?
Ndio.
Tusiposhughulikia hawa vijana itakuwa ni shida kubwa sana. Kizazi ambacho kinakuja kitakuwa kizazi ambacho ni dhaifu mno. Kwa hivyo nasema vijana, saa hii kura yako ni muhimu sana. Angalia beyond. Kutakuwa na wakora ambao wanakuja kufanya nini? Kuhonga, kununua kura. Kiongozi yote ambaye ananunua kura hana maendeleo. Na nyinyi muangalie vizuri, muwapige msasa. Na nyinyi mjue mahali kura yenu mtaweka. Hiyo pesa ikikuja, sisi tumesema mara mingi. Kama kuna kiongozi atakuja kununua kura, pesa hiyo mkule, chukua hiyo pesa, enda kwa duka nunua mkate na maziwa. Na hiyo pesa usiende naye kwa nyumba. Ukienda naye kwa nyumba utapata laana. Unasikia? Lakini naye siku ya kura, enda onyesha wao jamaa kivumbi.
Kivumbi.
Mwende mpigie a servant leader.
A servant leader.
Nimesema Marko 10:43 inasema miongoni mwenyu kutakuwa na mtumishi, a servant. Mimi nataka watu wa Hamisi safari hii, vijana wetu wote wa rally behind Lusige Ogada, mtumishi wenyu. Nataka niende niwawakilishe kwenye bunge.
Ndio.
Najua na mnataka kusikia mbunge akiongea kwenye bunge.
Ukileta miswada.
Mnataka kusikia miswada ikipitishwa pale. Na miswada ambayo inajali wananchi. Si kweli? So itafanyika tu kama wewe utaamka asubuhi kama kijana, uende upige kura. Na ukate kura kwa saa hizi. Yes.
Asante. Ujumbe kwa Wanahamisi wote.
Wanahamisi wote, mimi nataka niwaambie kwamba mwaka ujao ni mwaka wa kivumbi. Ni mwaka wa kuamua mbivu na mbichi. Ni mwaka wa kuamua kati ya maendeleo na mambo ya ufisadi ama wale watu wa handouts. Kwa hivyo tuko candidates kadhaa, aspirant kadhaa, wale wa handouts na wale wa development. So itakuwa tunawekwa ratili. Nyinyi wenyewe mtaamua mnataka maendeleo ama mnataka mambo ya handouts. Mnataka jamii kuwezesha jamii ama mnataka kuendelea kutegemea wanasiasa. Kwa hivyo kama mnataka maendeleo, mimi niko tayari kuchapa kazi. Ndio.
Sasa ni wenyewe kuchagua.
Wachague wenyewe. Wajue kama wanataka maendeleo ama wanataka kuendelea kutegemea wanasiasa watapeli. Ndio.
Nilikuwa nasahau ile foundation yako ni awamu ya ngapi kupeleka wanafunzi shule?
Awamu ya 5. Tumekuwa na awamu ya 5 ambayo tulimaliza Mei. Inaitwa fifth cohort. So tulimaliza, tuko na 5 cohorts, iliisha Mei. Tumekuwa na demand nyingi sana. Tunakusudia pia pengine Mungu akitujalia tutaweza fanya mwisho kabisa Septemba mwaka huu. Kwa hivyo tunawaalika wale ambao hawajaingia mahali waje tusemezane. Wasikuwe na wasiwasi kwa sababu next year wakishapiga kura mimi nitakuwa nalipa hiyo fees balances zote. Tumesema college next year ni free ba.
Utakuwa check tu mara moja tu.
Check mara moja, napeleka college, mambo inaishia hapo.
Unaambia tu wakupea na hesabu ya wanafunzi.
Correct. Napiga hiyo Kila kitu.
accommodation kila kitu.
Mimi nalipa college education. Hiyo ndio msingi ya jamii yetu. Ndio.
Nitafanya follow up wale wameenda kule, wanaambia wameacquire skills gani, naweza wapata?
Unaweza wapata kwa wingi ukiwa na nafasi. Mimi nakualika sana uende wahoji. Kuna wale tayari wamemaliza, wako attachments sehemu mbalimbali. Unaweza kuwa na nafasi pia kuja wahoji. Wawili watatu utawapata.
Nataka nitembee nao nione vipi wameacquire nini.
Ndio, nataka uone, uende uassess hiyo program yetu. Kuna wale bloggers ambaye wanakuanga na uvivu. Wamezoea kutafuta makosa. Wale tunawaambia sisi ni wachapakazi, tunaendelea kuchapa kazi.
Wakuja kuambia makosa yako iko wapi?
Wao wanatafuta makosa kila wakati, lakini makosa hawajapata, wanajaribu kutafutia. So makosa hiyo program ni kwamba sisi tuko ngangari, we have empowered youth.
Nikimalizia Ogada, wewe siri gani uko nayo? Kwa sababu sija kusikia mambo na ugunizi, sijasikia scandal ya uporaji mahali. Discipline unatoa wapi?
Mimi nimesahau kukuambia kitu. Discipline yangu imetoka katika idara ya kijeshi. Mimi nimekuwa mwanajeshi, nimefanya kazi ya jeshi kwa muda. Jeshi sisi bwana tuko na nidhamu ya hali ya juu. Hata ukitaka kujua miradi ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ilikuwa inafanywa na military, si ndio? Miradi ya Mheshimiwa Ruto, si Kidundu Stadium inapewa military? Kwa sababu anajua discipline iko juu, hakuna shilingi ya mtu pale itapotea. Unanipata? Kwa hivyo hiyo discipline ambayo nimetoka kwa military ndio inaniwezesha sina scandal ya ufisadi. Si hakuna mahali ya pesa ya mtu nimeiba.
Yes, sikia Ogada alitoroka na kiti ya mtu.
Hakuna mahali, siwezi fanya mambo kama haya. Tunataka kuelekeza jamii. Jamii inahitaji watu ambaye wako straightforward. Ndio tukisema Vendy hii na tukue watu wako wazi ili tuweze kusukuma gurudumu la jamii. Ndio.
Asante sana.
Ndio.
Kwa mtandao kufuatilia kama nani?
Kwa mtandao
wale ambao hawajakufollow kwa mtandao pale unaanga hizo program zote unaweka pale.
Yes. Sana sana tunatumia Facebook, Lusige Ogada. Kuna account ya Honorable Lusige Ogada. X kuna Lusige Ogada pia. Kuna Instagram pia Lusige Ogada. Hiyo ukitafuta Lusige Ogada kwa hizo mitandao utapata na utaweza kufuatilia yale mambo ambayo
Unajua Gen Z ni watu wa mitandao.
Kabisa. Kabisa, naomba Gen Z pia washikilie hapo na waendelee kutupiga msasa ile vitu tunafanya katika mtandao. Yeah, ni muhimu sana.
Sawa.
Yes.
Asante sana kwa kunikaribisha hapa hivi.
Ehe.
Nimefurahi, mazungumzo yamekuwa mazuri.
Karibu sana Vendy.
Haujastammer.
Mungu amenibariki sijakuwa stammer.
Unajua kuna vile unaweza fanya mahojiano ni hali ya kawaida. Hali ya kawaida unauliza mwenye na mhoji anajibu.
Anajibu.
Lakini mazungumzo naomba viongozi muige mfano kama wewe.
Majibu yangu yako kwenye viganja bana.
Tukisha interview unakubali.
Kabisa. Kabisa.
Asante, mimi nimefurahi sana. Nakwambia Mwenyezi Mungu akuneemeshe pia na Wanahamisi wote.
Ndio.
Wasikie sera zako. Ikiwezekana uingie bunge, usaidie Wanahamisi. Pia mimi ni Mwanahamisi, tusibaki nyuma, tusaini ugatuzi, tusiseme kwamba ati lazima realize kuna fedha ambazo zimetengwa za kusaidia wananchi. Najua siku hizi kuna ile kasumba ati lazima ulilie rais, na katiba yenyewe inaeleza kwamba kuna fedha zimetengwa za mbunge hapa kuwafanyia hapa hivi. Unajua hiyo sera nimesikia sana ati mimi niliomba rais. Unaweza ombaje rais maendeleo?
Mambo hayo sasa ndio watu wa Hamisi wanafaa kupiga msasa. Sababu mimi najua vizuri sana kikamilifu. Kama uta play allegiance kwa rais ukiwa mbunge itakuwa ni challenge kwa sababu lazima uwakilishe watu wako. Itakuwa vigumu kuwakilisha watu wako kama wewe kila saa ni lazima uombe rais, uombe rais, uombe rais. Rais na program zake ameempower constituencies kufanya kazi zao in partnership na county government, si ndio? So kiongozi lazima kuwa na network tu, ambaye network yako si lazima uende kwa rais upige magoti huko. Katiba 2010 ilikataa mambo hayo, na wale watu ambao wanafanya saa hizi kila saa ni rais, rais, rais. Ujue ni watu ambao ni wa binafsi, wafisadi na wale watu ambao hawana maendeleo na vision kwa hii jamii.
Unasema wanafaa reset.
Wanafaa reset. Wanafaa reset. Yeah, so mimi mambo kama hayo I don't think kama na support sana. Tunahitaji tu rais mahali inahitajika, where necessary. But haiwezi kuwa kila saa naenda kupigia rais magoti kwa sababu ya maendeleo. Maendeleo, pesa iko ya kufanya maendeleo. Si ndio?
Ndio.
Yeah, kuna miradi ile ambayo itakuja tu kutoka kwa national government ambaye si lazima uende ukapige magoti. Ni haki ya wananchi kupata. Si ndio?
Ndio.
Yes. Sasa hiyo mambo ya kupiga magoti ina compromise legislation, ina compromise decision making. Kama mambo wananchi wanaweza kuambia uende upige no bwana, wewe unaenda unapiga yes bwana, kwa sababu rais atakushughulikia.
Utapata keki yako.
Utapata keki. So hayo mambo tunataka tupate kiongozi ambaye ni servant. Ndio tuweze kukata hiyo maneno kabisa.